Taratibu za kupata visa zinahitaji umakini wa hali ya juu. Kwa kosa moja tu, si ajabu ukakosa visa hata kama una vigezo vingine muhimu. Global Education Link wana maelezo zaidi.
Ukiingia katika nchi ya Uingereza kwenye neno visa tu unaweza kukutana na application zaidi ya 30. Kuna visa ya mwanafunzi, kuna visa ya mwanafunzi ambaye anahitaji kukaa kule, kuna visa ya mwanafunzi ambaye anakwenda kutembea. Unaweza ukachukua fomu ambayo ni tofauti na fomu uliokuwa unaitegemea. Bank statement ni kigezo muhimu sana, na kila ubalozi wana taratibu zao. Kwa mfano, bank statement ukitaka kuloji visa ya nchi kama ya India, wanahitaji kuwa na minimum amount wanaoitaka kwa ajili ya kwenda kukusomesha as proof mzazi ama sponsor ana uwezo wa kulipa. Inawezekana ikawa ni milioni 15 minimum. Umepeleka bank statement ya milioni 4 bila kujua, kwa sababu tu ina good flow of income, wanaweza wakaamua kukudisqualify. Sasa Global Education Link tunachokifanya ni kuhakikisha kabla ya mwanafunzi kuingia ubalozini, je, ni vigezo vipi ubalozi husika wa nchi husika unamhitaji mwanafunzi huyo kuhakikisha awe amevikamilisha ili kuwe na garanti ya kumpa visa.
Na hiyo ndio ina create utofauti mkubwa namna ya kazi zetu tunavyozifanya. Tutaanza naye kwenye process ya kwanza kupata admission, tutaenda naye kwenye kupata visa, akiwa safarini kwenda chuoni tutakuwa pamoja naye, akishuka airport tutakuwa pamoja naye, akiwa shuleni kufanya registration tutakuwa pamoja naye, lakini pia even day to day performance na maendeleo yake ya shuleni tupo pamoja naye.
Milango ya Global Education Link iko wazi kwa ushauri na udahili. Wasiliana nao sasa kwa maelezo zaidi.